Yes, hapo bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV? Naitwa Masanga na hii ni Kakwale TV. Bwana, kwa wale ambao tunafuatilia media pamoja na maeneo fulani fulani ya burudani, lakini zaidi ni kwamba kwa wale ambao tunamfuatilia Diamond Platnumz, mnyama mwenyewe Simba, CEO wa WCB, ni kwamba juzi juzi tulikuwa tuna moja kati ya show kubwa ambazo zilifanyika jijini Mbeya, ambayo show hiyo muhusika zaidi alikuwa ni Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson, ambapo show hiyo ilikuwa imesindikizwa na watu wengi sana kutoka mikoa mbalimbali, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kutafuta vipaji vya vijana ambao wanajitafuta na tayari wameshajipata, lakini zaidi ni kwamba wale ambao wanafanya mchongo mzima wa masuala fulani fulani, lakini zaidi ni kwamba mkoa wa Rukwa aliibuka mshindi ambaye kwenye masuala ya dansa aliibuka ni namba 1 SWAX Dancers. Nikaona bwana, baada ya jamaa kuchukua ushindi kwa namba 1 kwenye sakata hilo, nikaona sio mbaya leo ni mkamate Eli Dancer atupe uzoefu kidogo wa stage, wanasema uwanja wa ugenini. Ulikuwaje kwaje mpaka wao wakachukua ushindi, na kati tunajua Mbeya kuna watu wanafanya vizuri, lakini pia mikoa mingine mingi kuna watu wanafanya vizuri. Kwa nini Rukwa na kwa nini SWAX Dancers? Niko na Eli D mwenyewe, Eli Dancer. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa niko poa kama kawaida.
Uko poa? Uko fresh? Kwanza ongela, lakini pia pole na uchovu wa safari.
Asante sana brother.
Mbeya mlifika lini na mlianza mazoezi lini?
Mbeya tuliondoka tarehe 30 ya mwezi wa 11 na mashindano yalianza tarehe 1. Mashindano yalikuwa ni siku tatu, tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3.
Watu wanatamani kujua Eli Dancer baada ya kutoka Sumbawanga na kuanza safari ya kwenda Mbeya. Kiufupi zaidi ni kwamba Eli Dancer alipata vipi taarifa kwenda kushiriki hayo mashindano?
Taarifa ilikuja, alipigiwa meneja wetu kuwa inatakiwa tuliruhusiwa kwenda kushiriki mashindano jijini Mbeya. Kwa hiyo meneja wetu akaleta taarifa, sisi ndo tukaanza kujipanga kwenda.
Watu walikuwa wajui kama SWAX Dancers wana meneja. Je, na swala la meneja nataka tufahamu pia meneja wenu ni nani kabla hatujagusia swala la mashindano alikuwaje.
Meneja wetu ni DJ Yusto na Sagala Msafi.
Hao ndo wanawaza mimi.
Yeah.
Bwana, kwa kuwa SWAX Dancers wana meneja mengi sana kuhusiana na masuala ya ushindi na nini hivyo sitowazungumzia sana, lakini yeye kwa kuwa yeye ndo alikuwa yuko kwenye performance stejini, tunataka tufahamu Eli, ni kitu gani ambacho wewe ulikiona cha tofauti ulipokuwa stejini?
Kitu cha tofauti nilichokiona nice, hamna kitu cha tofauti, sema wanarukwa tulikuwa tuna off, ila tulivyoenda kule mambo ni yale yale. Nasema kinachohitajika pale ni energy kubwa na ubunifu mwingi.
Wewe wakati unafika siku ya kwanza tukuona wale wenzio wanavyofanya, wewe moyoni ulisema nini?
Mara ya kwanza napowaona watu kwanza lazima uwe una hofu kwa sababu umetoka huku na siku zote mkoa wa Rukwa wewe unadharaulika kwamba hauna vipaji vyovyote. Kwa hiyo tulivyofika pale tulivyowaona madansa wenzetu tulikuwa tuna hofu. Lakini by the way tulivyoanza kuperform kuwaona wenzetu tukaona ni mambo ya kawaida na tulitumia energy kubwa na ubunifu mwingi.
Tunataka tufahamu sasa kwamba ni nini siri ya wewe kushinda kwenye stage kubwa kama ile. Tunajua walikuwa watu wengi wanaweza wakafanya. Nyinyi kama SWAX Dancers mliingia na mbinu gani ya tofauti ya kuwashawishi watu na kumshawishi jaji mpaka nyinyi mkapita?
Kitu cha kwanza nazungumzia ubunifu. Si ni wabunifu sana na energy, tuna nguvu. Yaani tukiingia stejini hatucheki na mtu. Kwa hivyo nahisi yani vitu ambavyo tuliwavutia majaji na mashabiki wa Mbeya kwa siku ya kwanza, kwanza ubunifu na energy na mambo mengine mbalimbali tu.
Tunataka tufahamu nyinyi kama SWAX Dancers ni kipi ambacho mmejifunza ambacho kuanzia sasa na siku mliorudi Sumbawanga mmeanza kukifanyia kazi.
Kitu ambacho tumejifunza ni yakitokea mashindano madansa wote wasiogope kufanya au kwenda kujitoa kushiriki mashindano. So mimi nafikiri hivyo tuna madansa. Kitu cha utofauti kingine nilichokiona kwa madansa wa Mbeya, kule watu wanajitoa sana kwenye upande wa kudensi.
Na maneno maneno haya hawana kama sisi huku, kwa sababu sisi huku Rukwa tumezoea sana nani, yani mdomo, labda mtu akishinda anasema labda amebebwa hivi na hivi, yani maneno yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo tuliamua tuende tukathibitishe na Mbeya kwamba sisi kipaji tunacho, sio kwamba tuna force.
Okay. Watu wanatamani kujua kwamba Eli Dancer baada ya kurudi na ushindi nyumbani, wazazi wa Eli Dancer walisema nini baada ya Eli Dancer kufika nyumbani?
Wazazi walifurahi na wameendelea kunitakia baraka niendelee kufanya makubwa zaidi na kuendelea kuwakilisha mkoa vizuri.
Bwana, tuko na Eli Dancer, mshindi wa kwanza kabisa kutoka sakata la Tulia Ackson pale jijini Mbeya, ambao wao kwenye upande wa dancers wameibuka kuwa washindi namba 1, wakiwakilisha mkoa huu wa Rukwa na kushinda kitita cha shilingi milioni 1. Hizi ndio fursa ambazo tunawatangazia vijana na kuambia sorry, milioni 2, wameibuka na kitita cha shilingi milioni 2 pale jijini Mbeya. Yaani wamefunika makundi ya dansa Tanzania nzima. Hey, wao ndo wamekuwa kinara, wamepeperusha bendera mkoa wa Rukwa na sisi pia tunaenda kivingine. Mimi kwa Eli Dancer sina mengi kwa sababu yeye ameshaongea yale ambayo aliyakuta pale stejini, japo tunajua yako mengi ya kumuuliza, lakini kulingana na uchovu wa safari acha tumwache.